Mbele ya kiti chako cha rehema leo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka wa 2024, na ninajua mwaka huu ni mwaka wangu wa kubarikiwa. Ninaamini kutoka ndani ya moyo wangu, mwaka huu ni mwaka wangu wa kufaulu, kama vile neno la Mungu nasema Ayubu 42 mstari wa 10, kama vile Mungu aligeusha uteka wa Ayubu baada ya kuombea waliomuudhi. Ee Mungu Baba, kuna mambo ambayo shetani ameyashikilia, kuna madai ambayo shetani anadai mbele zako. Sasa mimi nimekuja nikiwa mwanao, nimesimama mbele ya kiti chako cha rehema. Ninajua shetani kila mara hukuja mbele yako, na wewe Baba yangu wa mbinguni unamsifia maisha yangu na wokovu na ndoa yangu na huduma. Adui huyu anatafuta kitu kidogo au dhambi yenye nilisahau, alafu anaambia Mungu usimbariki. Nimesimama nene neno Mungu, Yoeli 2:12, nimerarua moyo wangu, nimemrudia muumba wangu aliyeziumba mbingu na nchi. Ninasimama na Wakorintho wa pili 5:17, mtu akiwa ndani mwa Yesu amekuwa kiumbe kipya. Natangaza kuanzia leo hii mimi ni kiumbe kipya katika jina la Yesu. Nasimama na neno la Mungu, Waebrania 4:16, niko mbele ya kiti cha rehema. Nasimama na Mathayo 20 mstari wa 28. Yesu hakuja kutumika, alikuja kututumikia sisi. Alitoa uhai wake kwa ajili yangu. Yohana 1:12 inasema watu waliomwamini walifanyika kuwa wana wa Mungu. Petero wa kwanza 5:6 inasema mkinyenyekea, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu uliotawali siku ya leo, sawa sawa na Mambo ya Nyakati wa pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kutubu, nitawasamea. Baba, natubu dhambi ya masengenyo, dhambi ya unafiki, dhambi ya unafiki, dhambi ya unafiki, ya masengenyo, kuwa na moyo uchungu, kutoka kusamea. Ee Bwana, unisamee dhambi ambayo ninasijua na zile ambazo sijui. Bwana, naomba unisamee. Nimeudhi wengi, nimevunja wengi mioyo, nimeongea vibaya. Haya ndiyo nimefanya, magonjwa kuishi juu yangu. Haya ndiyo nampa shetani walali wa kunistaki. Baba, nimekuja mbele zako Baba, Zaburi 103 mstari wa 3, nisamehe dhambi zangu za ndani, nisamehe kiburi changu, nisamehe kuongea kwangu, nisamehe kwa kutusi, nisamehe kwa kudhihaki, nisamehe kwa kutembea vibaya, nisamehe kwa kuvunja wengi mioyo, nisamehe kwa kunyosha mikono juu ya watumishi wa Mungu, nisamehe kwa sababu ya hasira, Madai, pinga madai, pinga madai, pinga madai, pinga madai ya shetani, pinga madai, pinga sasa, endelea kupinga madai, pinga madai ya shetani juu ya maisha yako, pinga madai. Amekuletea magonjwa, anasema ulikosa, pinga madai. Endelea, endelea kupinga. Mwambie shetani, sikia. Wakorintho wa pili 5:21, Yesu hakutenda dhambi, alifanya mwenye dhambi ili mimi nihesabiwe haki. Kuanzia leo hii ninahesabiwa haki, ninapona sasa kiuchumi, kiafya, kindoa, kikazi, kifedha. Ee Mungu, nimekuja mbele yako, macho yangu yanaona, masikio yanasikia, ninachangia kuongea vibaya. Ee Mungu nisamehe. Haya ndio nampa shetani walali wa kunistaki. Baba wa mbinguni nisamehe. Baba wa mbinguni, naomba madai haya yaondolewe juu yangu. Pokea uponyaji. Kila madai yaliyowekwa juu yako tunayaondoa kwa jina la Yesu. Kila madai aliyoweka juu yako tunayaondoa kwa jina la Yesu. Kila madai ambayo shetani anaenda mbele ya Mungu, anajua vema Yesu alilipa fidia, anajua vema Warumi 8. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yako, lakini adui anaenda mbele ya Mungu na madai. Leo tunaondoa kila madai, tunaondoa kwa jina la Yesu. Madai hata kwa ajili ya huduma na kumwambia Mungu, huduma huwezi endelea kwa sababu ndani mwao si wakamilifu. Tumekuja mbele ya Mungu, tumetubu kwenye kiti cha enzi. Hapinga, pinga madai, pinga madai upone, pinga madai upone, pinga madai, pinga madai, pinga madai. Unaweza kuwa umefanya kosa na umesahau, hilo linafanya huwezi pona. Hata ukienda kwa watumishi wa Mungu wenye viwango vya juu hauwezi ukapona, kwa sababu kuna madai juu yako ambayo shetani anadai, anasema huyu hawezi. Hivyo ndivyo unaona Ayubu alisumbukana, aliteseka, alipigwa na mwili, mwili wake alikuwa na kuna kuna, lakini akasimama. Na Ayubu 19:25, sema Ayubu 19:25. Mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai. Leo amesimama tena ile uongo wa adui, ukweli na uongo wa adui. Mimi nimetubu, sasa iondolewe kwa jina la Yesu. Sasa iondolewe kila madai uliowekewa, ninaamuru ivunjike kwa jina la Yesu. Haya, kujeni tuungane wote. Shika hii madhabahu, hii ndiyo itakayokutetea. Kuja, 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 usiogope. Hii ndio madhabahu yako. Kuja, kuja, kuja. Hii ni yako, si ya mwingine. Ingia ndani, ukitaka kuingia, ingia ndani. Hii si ya mtu mwingine, ni yako, imejengwa kwa ajili ya wewe. Ingia ndani, usiogope. Ingia, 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 ingia pande, ingia, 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 kuja hivi, kuja, ingia, ingia, usiogope. Hii ingia, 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 ingia. Nataka madhabahu haya itutetee. Kuja tu, kuja, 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 kuja. Nataka madhabahu haya yatutetee, kwa sababu wakati mtumishi wa Mungu Si mwingine. Daudi alipokosa tu mambo yalikuwa tofauti. Sema, e Mungu Baba,
Nimekanyaga kwa hii madhabahu sawa sawa na neno la Mungu. Mwanzo 8 mstari wa 20. Nimetoa dhabihu yangu, nimetoa sadaka yangu kwa hii madhabahu sawa sawa na kitabu cha Kutoka 17:15. Nimemjengea Mungu madhabahu haya na nimetoa kuanzia leo hii nguvu za madhabahu, futa mashtaki kwa jina la Yesu. Nguvu za madhabahu, futa mashtaki, futa magonjwa, futa laana, futa kifo, futa matatizo.
Amini, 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 kuna kitu Mungu anataka kufanya juu yako. Amini, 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 kuna kitu Mungu anataka kufanya juu yako. Sawa sawa. Amini, amini. Sema Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21. Mimi nimesimama kama Daudi, kuna mahali nimekosea nikapata mapiko kiuchumi na kifedha, lakini nimejenga madhabahu haya,
Nimetoa mwili wangu kuwa dhabihu. Bwana Mungu sikia, Bwana Mungu sikia, Bwana Mungu sikia. Kemea magonjwa, kemea laana, kemea kifo, kemea mateso, kemea ajali, kemea magonjwa, zuia magonjwa. Baba wa mbinguni, zuia magonjwa, zuia magonjwa, zuia madeni, zuia kifo, zuia mateso.
Kama vile Mungu alimwambia malaika wa kifo, rudisha upanga. Nawe Mungu ambie huyo malaika kuleta mabaya, arudisha upanga mahali pake. Ee Baba, ambia huyo malaika, ambia huyo malaika, ambia huyo malaika asuie, asuie, asuie. Baba, ambia huyo malaika asuie. Sema, Bwana, nimetoa dhabihu yangu kwa hii madhabahu. 2024 madhabahu nipe utajiri na hekima na maarifa, nipatie mashamba, nipatie afya, nipatie kibali, nitendee vile nimeunganika na hii madhabahu. Mimi ni mwenyeji wa ufalme wa mbinguni. Kusimbai, kusimubai, kusimubai, bai, bai, bai. Sema kusimubai, lawama bai, lawama bai, magonjwa bai. Ana Mungu awabariki kwa sababu umekanyaga kwa madhabahu haya ya kutetee. Shangilia ya kutetee, ya pigana ya kutetee. Shangilia, shangilia, shangilia. Mungu awabariki, Mungu awainue,